Jumapili unaenda kucheza na Yanga, labda nini ambacho unakitarajia sana kwenye mchezo huu? Labda unaenda kumfunga Yanga goli ngapi?
Mimi idadi ya magoli sijui, ila ninachokisema mimi naenda kumfunga kama 5, kama 4, kama 6, kama 10, zozote mimi namfunga, ila idadi ya magoli sijui.
Unahisi ukimfunga Yanga ndo tayari unakuwa unakaribia ubingwa?
Hapana. Mimi bado niko kwenye, yani mimi atakayekuja mbele yangu nikipata nafasi mimi namwadhibu. Kila atakayekuja mbele yangu nikipata nafasi mimi namwadhibu. Siwezi kusema kama nikimfunga Yanga ndio mimi nishakuwa bingwa, hakuna kitu kama hicho, kwa sababu ligi bado mapema kuizungumzia. Kwa sababu ndio kwanza mzunguko wa kwanza.
Mchezaji gani ambaye unatamani aanze pale mbele? Kwa sababu wachezaji wako wengi na wote wachezaji wengi, lakini kuna yule mchezaji ambaye unajua hapa akianza Bocco, akianza Baleke, akianza Phiri, chochote kinatokea. Mchezaji gani ambaye unamtamani kuona naanza?
Yaani mimi sikio nataka mwalimu sikio aweke double striker. Amweke Baleke, amweke Kibo, wengine watatokea benchi. Mimi wachezaji wote wangu, kwa sababu Bocco asianze. Atatokea benchi yani. Ila yani atatokea benchi ila asianze first 11.
Kwa nini asianze?
Asianze tu. Asianze tu, yani iko hivyo mwandishi.
Mimi nataka kujua kwa nini Bocco asianze.
Ndugu mwandishi asianze, tuweke siri hiyo.
Au vipi? Moses Phiri unamzungumziaje?
Moses Phiri ni mzuri sana. Moses Phiri kila anapoingia na goli lake, kila anapoingia na goli lake. Yaani yuko vizuri sana, shangaa tu mwalimu huwa amwanzishi, lakini kila anapoingia kipindi cha pili huwa na goli lake. Na ni mzuri sana. Sio mbaya Moses Phiri.
Hata akiingia kipindi cha pili tunaamini yule ndio jenerali, na katika majenerali wanapatikanika jeshini tu. Kwa hiyo Simba Sports Club ni wanajeshi, ndio maana amepatikanika mtu anaitwa Jenerali Moses Phiri.
Mchezaji gani unatamani aanze kwenye eneo la mbele kesho kutwa?
Fidi mwanangu. Ya, Fidi safi sana. Angekaa pale mbele kama alivyosema mama mdogo, angekuwa safi sana.
Kwa nini Phiri?
Anajituma alafu ana pulling. Anajua nafasi hii nimewekwa nisichezee, nifanye vile anavyotaka kocha. Yaani hivyo, lakini sasa kocha hajamuelewa. Lakini kama anamuelewa, akimtupa pale naye anafanya alichotaka kocha, kwa sababu maana kuwekwa mbele maana yake ufanye vizuri, uperform vizuri, watu wafurahi.